Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nikulete huku kwa mwanao mpenzi Harmonize, mtoto wako wa kiume. Mama Harmonize anadaiwa milioni 60 kodi ya pango.
Usinitanie.
Mama mwenye nyumba mwenyewe ndo kasema.
Mwenye nyumba gani wewe?
Mwenye nyumba hiyo ile pale aloweka Konde Gang headquarters.
Hiyo anayokaa mwenyewe?
Milioni 60.
Anayolala humo humo? Milioni 60
Ndiyo ya pango. Unaambiwa akikutana naye kwenye ndege anajificha hivi na mito ili asionekane.
Anajivokutana na huyo mwenye nyumba yake?
Inasemeka.
Haiwezekani.
Mimi ndo hapo ninaposhangaa mama.
Binadamu wapunguze tu watie mchele. Yeye akiuza kile kipindi chake cha pua kimoja tayari milioni 60 kashapata.
Ishapatikana.
Tayari.
Ninaposhangaa. Kweli kwanza yule baba kweli anashindwa kwenda kwenye ile nyumba akaenda akamkuta pale Harmonize.
Tayari haiwezi. Eti watu binadamu wakitaka kusema au kiki. Kiki no baby.
Au kahamia kwa Kajala mama.
Inawezekana.
Ukute hakai hivyo pale.
Au pengine mwanangu wa pili naye kamaliza pesa za Harmonize mara hii.
Inawezekana.
Maana yule naye ana vitamaa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo.
Magari mama. Magari mama.
Labda inawezekana kashazimaliza mara hii.
Mara hii tu.
Lakini hata nisimsingizie mtoto wangu mzuri.
Hana mambo hayo.
Na kwa kumaliza pesa hajamaliza milioni 60, kwani kwake shida zake?
Hapo sasa.
Sio shida zake.
Mimi nabaki kujiuliza swala moja, kweli Harmonize wa kushindwa kuipata hiyo milioni 60 akailipa?
Mimi siamini kama Harmonize anadaiwa kodi ya nyumba, siamini. Ila naamini kipo kitu ambacho watu wanataka kutrendi, ipo nyimbo mpya anaitoa. Haiwezekani kuwa milioni 60 imshinde Harmonize. Ameloa.
Ameloa.
Ameloa, ameloa. Haki ya Mungu.
Mi bado nachoka. Mtoto wa Mama Love Kungwi.
Haiwezekani. Kwa kweli wapekee, wapekee.
Wapekee wa kike nachoka hivyo mie mama.
Maskini.
Kwanza subiri, hem tujadiliane hili. Sawa, Harmonize anadaiwa milioni 60. Harmonize milioni 60 ana magari mangapi? Ana magari karibuni manne.
Au 10 haijafika.
Manne, ana magari karibuni matano sijui. Tukichukua gari moja tu pale tukiuza, kuna gari inauzwa mpaka milioni 70 pale.
100.
100. Haya, tuchukue ile gari hiyo.
60 zinabaki 40.
Tukitoa 60. Si pesa anapata Harmonize nini lakini?
Kwa kweli huo uongo wao mtazusha mengi tu, lakini kwa kuwa Harmonize anadaiwa pesa ya nyumba, kodi ya nyumba, uongo. Kwanza kwani mwanangu bado hajajenga?
Ndio kwanza anajenga.
Anajenga.
Alijengaga msikiti tu ule nyumbani kwao kule, akamjengea na babake nyumba kule nyumbani.
Maskini, maskini, alhamdulillah.
Mashallah kwenye hilo.
Kama kakumbuka hivyo, japokuwa Watanzania anajenga nini na pesa yake ya kikafiri?
Wafanyaje?
Si unajua Watanzania.
Hawanaga jema.
Tanzania la kheri wao shari, shari kwao shari kamili.
Yaani hawana jema.
Hawana hata ufanye nini, lakini ndio hivyo tena, pesa Mwenyezi Mungu anakuambia fanyia kitu cha halali, cha pesa ya halali. Kwa msikiti pesa ya halali, haji pesa ya halali, umra pesa ya halali.
Lakini si anaifanyia kazi? Kwa maana ni pesa yake ya halali au kazi?
Sasa dini simesema kuna kazi ya halali na haramu. Kuna kazi ya halali na kuna kazi ya haramu. Sasa za kuimba za halali. Sasa maana sasa wanaimba mabaya manini manini.
Mi hapo nataka bado li swala la nyumba linanichosha na kuniwazisha. Kwa kumtazama Harmonize, Hana mkataba sawa na msanii yoyote. Ina maana mapato ambayo anaingiza mwisho wa mwezi kwenye nyimbo ambazo anaziimba, zile pesa zinaingia kwenye mfuko wake direct. Tukitazama kwa haraka haraka kwa mwezi anaweza akaingiza hata sio chini ya milioni 20 mpaka 30 mpaka 40. Sasa anachojiuliza, akichukua kwenye hizi milioni 20 na 40, akachukua 20 tu akawa anampa mwenye nyumba kidogo kidogo, atachelewa kuzilipa hizo milioni 60. Ama kuna vitu bado hatujavielewa hapa mama. Hebu wewe nieleweshe labda.
Na kuhonga atahonga saa ngapi? Aichukue hiyo pesa milioni 40 ampe mwenye nyumba, saa ngapi atahonga? Atavaa saa ngapi? Atajitanua saa ngapi? Atasafiri saa ngapi?
Atabadilisha kipini saa ngapi?
Tufikirie na hivyo.
Hapa kuna kitu nimekielewa.
Kuna unajua, unaweza ukapanga wewe ukasema mimi kwa mwezi napata kiasi fulani, nitajitengea kiasi fulani kwa ajili ya kodi ya nyumba. Siku nyingine usiipate, unadhani kwani na yeye anapata kila siku? Kwani yeye Mungu mjomba wake? Na yeye pia huwa hapati kila siku kama binadamu wengine wanavyokosa. Msidhani nao matajiri kuwa kila siku wanapata. Hata waimbaji si kila siku wanapata. Siku nyingine mambo yanabuma. Na sasa hivi ndio yameingia hayo ma AI sijui madude gani. Haya tena.
Lakini pesa anayo.
Kwa kuwa nayo.
Au ndo kamaliza kwenye kuhonga.
Kuhonga muhimu we.
Ndio maana kashindwa kuili.
Kuhonga muhimu kwa yeye. Kuhonga muhimu. Saa ngapi bebi yule atamlinda linda na mabodyguard wale? Niache. Bebi anataka kuvaa manguo ya gharama.
Au Kajala ndo kamaliza hela.
Kwa Kajala wasimsingizie mtoto wangu.
Mama, subiri kwanza. Unakumbuka kipindi kile cha lebo Kajala alikuwepo. Record label ile ilokuwepo, record label. Sasa kuna kitu pale natamani tukizungumzie. Kile kipindi wasanii walisema mambo yalikuwa magumu. Wasanii, sio mimi. Wasanii. Oh, wengine wakasema hata niliwahi kuomba pesa, walikuwa wanaimba. Niliwahi kuomba pesa
Nishamkumbuka.
kaputwa hivi, yani kwa nini hela nipewe mimi? Ushaelewa? Kuna namna na connect dot usikute akiwepo huyu Kajala pesa inakuwa kidogo mshike mshike.
Unajua bwana, malkia wa nyumba ndo malkia. Malkia lazima analeta ule umalkia wake. Si unajua queen akiingia pahali, queen lazima akisema amri moja kama jeshi.
Na inabidi tuisikilize.
Naam.
Inabidi tuisikilize.
Na kingi lazima aitikie amri ya queen. Kwa hiyo asipomuitikia queen wake akuitikie wewe? Kwa hiyo hapo inawezekana pia kuna uchangiaji fulani wa queen na kingi. Queen anachangia pia naye.
Lakini Queen ana makazi yake ujue. Ana mabiashara yule, anafanya matangazo. Ana matangazo. Kweli kwa jinsi alivyo wanasema ni brand ambassador, hebu sitaje makampuni ya watu. Lakini brand ambassador huko. Hivyo mama anashindwa kutoa milioni 60 akampa mpenzi wake.
Na kama mtu unampenda unamlipia kodi ya nyumba.
Sikakununulia gari inavyosemekana, lakini
Unakumbuka fadhila zako Karima mja nimezipokea. Unakumbuka fadhila. Fadhila unalipa fadhila.
ndio inavyotakiwa.
Na mwanamke hasa kama mkiona mwanamume anakufanyia na we mfanyie, ndio inavyotakiwa.
Tumfanyie, ndio inavyotakiwa.
Lakini umwache mwenzio atolewe virago kweli? Haijahusu.
Kwa hiyo ina maana hapa Harmonize anaweza akatolewa virago nje.
Hapana, atamsaidia queen. Atatoa. Atatoa yule hana roho mbaya yule.
Na yule hana
Hana roho mbaya. Yule nasikia watu wakimuomba 100 anawapa 10,000.
mpaka vya kuletwa mtandaoni mama.
Ndiyo mtandaoni wapate kutrendi. Mambo yashakuwa mengi, unajua kuna watu washapanda juu, kwa hiyo yeye anaonekana kama yuko chini. Kwa hiyo lazima naye atrendi. Kwa hivyo aambiwe sasa hivi anadaiwa kodi ya nyumba, watu wote wamzungumzie.
Anadaiwa kodi ya milioni 60.
Kama kina sie tumemzungumzia, si watu wengine watasikia na nao watamzungumzia. Ndio hivyo.
Ila kama anadaiwa kweli ni aibu.
Mimi siamini.
Kweli anashindwa, basi angefanya trending ya vitu vyovyote. Kwa nini atuletee trending ya atuletee kiki ya
Kwanza huyo mwenye nyumba kwa nini asitutangazie yeye akatuambia mimi namdai Konde Boy?
mwenye nyumba kaongea mama kwa Maimartha.
Kaongea wapi? Ana
Mama nawe bwana, subiri mimi nikusikilizishe.
kitu.
Mimi sitaki mambo mengi bwana, nataka nikusikilize.
Mimi simuamini huyo, atakuwa AI huyo.
Nataka nikusikilizishe.
Mwenye nyumba atakuwa AI.
Nataka nikusikilizishe. Maimartha ndo aloposti, mimi nikasema kweli ndugu yangu
Mimi siamini. Hata hiyo ya Maimartha atakuwa si Maimartha huyo AI.
AI inawezekana.
Maana siku hizi AI imetanda.
Inawezekana. Subiri ifunguke hapa. Haieleweki, yatuchosha, sio haja.
Mimi siamini.
Mimi nikasema so kweli.
Siamini.
Kweli Harmonize wa kudaiwa hizo milioni 60.
Harmonize yeye huyu huyu.
Nikikuta tena anasema baba mwenye nyumba anasema nikikutana naye kwenye ndege anajificha uso.
Huyu huyu Konde Boy. Sasa kama we baba mwenye nyumba unakutana na huyo unayemdai ndani ya ndege, kwa nini pale pale usimuumbue?
Labda akipata pesa atakuletea.
Subiri mama
Ndivyo watu walisema,
Huyu baba mwenye nyumba AI huyu.
tusikilize kidogo. Tumsikilize kidogo baba mwenye nyumba. Yuko hapa. Sema mtandao sasa unataka kututia kashikashi ya roho.
Ndio, hata si mtandao. Basi tusimsikilize, tumwache.
Msamehe baba, labda akipata pesa atakuletea.
ndivyo watu walisema. Asema itakuwa ina muundo kubwa tu, mwenyewe labda atakuja akwambia bwana, tukubaliane hela yako ni, lakini hawezi kufikia stage
Ye Kajala hajawahi kukwambia lolote lile baba?
Ya kuacha kumlipa.
Hapana,
Basi baba avumilie.
sababu nilitegemea Kajala ili jamaa aweze kujivunia mjamaa, angemwambia kanipe hela
Eh.
Kwani Kajala ndo alokodi nyumba?
zake.
We baba vipi wewe? Ule nyumba kakodi Harmonize. Kajala unamuingiza wa nini? We baba wewe usituletee za kuleta. Huyu baba muongo, we AI huyu.
Pengine ni mtu na mke.
Haiwezekani nyumba hajakodi Kajala, itakuwaje umuingize Kajala wa kazi gani?
Au labda nyumba inodaiwa nyumba anokaa Kajala, lakini ndio milioni 60. Eh?
Toba. Kwa hiyo hiyo nyumba mimi usije mkanifanya nikapandisha shetani sasa hivi.
Usipandishe shetani shoga yangu, taratibu taratibu taratibu.
Haiwezekani. Kajala ana akili zake vizuri, sio
Na mimi niliposikia Kajala anakaa kwenye nyumba kodi anajilipia mwenyewe eti. Ndio nilichokisikia.
yule mwanamke na nusu yule. Japo kuwa ndio hivyo, lakini mwanamke na nusu anajielewa. Kwanza alipiwi kodi na wanaume yule, anajilipia mwenyewe. We toka kaanza hiyo kazi miaka mingapi?
Hapo sasa.
Unadhani yule omba omba yule sio omba omba, sio. Maana kuna watu nasikia maomba omba.
Omba omba.
Wewe umesikia hivyo?
Nimesikia.
Yule sio omba omba.
Anaanza kwa mujibu wa Maimartha anasema omba omba wa kwanza ni Diamond Platnumz Maimartha. Wa pili anasema ni Harmonize, wa tatu anasema ni Baba Levo. Kwa hiyo ina maana Harmonize naye yuko kwenye listi ya omba omba. Au tumchangie.
Nani achangiwe? Ingekuwa na shida kweli, ingekuwa mgonjwa na maradhi watu ndio wanachangia. Lakini kodi za nyumba? Kodi za nyumba, starehe zao hizo, mapati yao, kila kitu chao. Afu wakachangie wengine viereji.
Ongea naye mwanao jamani, aibu hii.
Sina hata cha kuongea naye, mwanangu anajielewa na anajua anachokifanya. Huyu baba akataka tu kupa ndio AI nimesema huyu baba hafai huyu.
Au AI
Mwenye nyumba kweli utaenda kusema kwa Maimartha Jesse?
mitandaoni?
Muongo, muongo baba, mnafikuna huyu walmunafikati huyu baba.
Kwa nini usimpate mwenyewe?
Hamna lolote hapa.